Ndiye rafiki, tunapokuwa na msongo wa mawazo tunaweza kukosa kabisa usingizi na tukashawishika kutumia dawa au pombe kwa ajili ya kupata usingizi. Usichokifahamu rafiki yangu ni kwamba pombe hututia ganzi, hatujisikii chochote na tunaweza kulala. Ni sawa sawa kabisa na dawa ambazo tunapewa wakati wa kujiandaa na upasuaji. Hiyo haikuwezeshi kupata usingizi mzuri, kwa sababu usingizi mzuri lazima upite katika hatua mbalimbali mpaka unapopata usingizi mzito na baadaye kuamka. Lakini pombe na madawa ambayo tutatumia kupata usingizi yatatuletea tatizo jingine la utegemezi na uraibu wa vileo na madawa ya usingizi. Njia nzuri kama unapata changamoto ya kulala usiku ni kuweza kushughulikia huo msongo wa mawazo, kufanya mazoezi ya kutafakari na kujipumzisha, kufanya mazoezi ya viungo.